Leo tumefanya mnada wa nne wa ufuta. Tumeuza takriban tani 4,238 kwa bei ya juu ya shilingi 2,540 na bei ya chini 2,410. Kimsingi mpaka hivi sasa kwa minada hiyo minne tumeshakusanya takriban tani 20,000. Inaweza ikawa ni jambo kubwa sana kwetu kwa sababu kwa mwaka jana kwa minada yote sita tulikusanya tani 13,000. Leo minada minne tumekusanya zaidi ya tani 20,000. Kwa hiyo ni mapinduzi makubwa sana kwenye mkoa wetu kwenye uzalishaji wa zao la ufuta. Na pamoja na makusanyo hayo yote, lakini kuna ishu ya malipo. Kwa minada mitatu ambayo tushaifanya tu, thamani ya mzigo tulio kilo takriban tani 15,000 ambazo zenye thamani ya zaidi ya bilioni 43 tumeanza kulipa. Mnada wa kwanza tumeshalipa, tumemaliza, ambao kwa kuna takriban bilioni 12. Mnada wa pili takriban bilioni 20 tumeshazilipa zote, na sasa tuko mnada wa tatu tunaendelea kulipa. Utaratibu wetu ni kwamba kwa sababu malipo haya yanatoka moja kwa moja kutoka kwenye union kwenda kwa wakulima, tunaendelea kuwaasa wakulima wanapopeleka mizigo yao kwenye AMCOS wahakikishe wanapeleka taarifa sahihi zao za kifedha, ili tunapochakata malipo, malipo yasiwe yanakwama njiani. Aidha unatumia akaunti ya ndugu, akaunti ya mtoto, akaunti ya mke. Ni vyema ukapeleka taarifa za kibenki ambazo ni za kwako wewe mkulima uliyepeleka mzigo. Kimsingi hali ni shwari, wakulima wanafurahia bei, wakulima wanafurahia uzalishaji, malipo yanakwenda kwa wakati. Kwa msimu huu hakuna changamoto, na kama changamoto zipo ni changamoto hizi ndogo ndogo ambazo zinajitokeza kwa hali ya kawaida na tunazimudu, kwa sababu mpaka sasa hivi hatujasikia kelele yote ya mkulima kwamba malipo yake hajapata au akaunti yake isije imefungiwa. Mambo yote ambayo yapo yako ndani ya uwezo, tunafanyia kazi na tunatumaini moja kati ya misimu bora ya zao la ufuta ni msimu huu wa mwaka 2025.